Tangu tarehe 25 kikosi cha Yanga kilianza rasmi maandalizi ya kuweza kuhakikisha kwamba duru ya pili wanaifanya vizuri, lakini pia malengo yao kutoa ubingwa wa VPL yanatimia pamoja na kombe la FA. Popote pale ulipo, karibu sana. Kesho unaungana nami sasa kupitia hapa Voice Kitaa TV. Ziko taarifa nyingi, lakini taarifa ambayo tunajikita nayo ni kuhusiana na mikakati ya mwalimu Cedric Kaze kuweza kuona namna gani ambavyo anaweza kaeka mambo sawa na mwisho wa siku waweze kufanikisha kile ambacho ni malengo yao kama club. Cedric Kaze, kocha mkuu wa klabu ya Yanga, amesema kuwa ataanza kuwaweka sawa kisaikolojia wachezaji wake ambao wameanza nao mazoezi, ikiwa ni pamoja na Tuisila Kisinda na Lamine Moro. Kisinda ambaye pia msingi wake wa namba moja unaompa nafasi katika kikosi cha kwanza ni mbio, ambayo pia amehusika kwenye mabao manne ndani ya Yanga akiwa amefunga mabao mawili na kutoa pasi mbili za mabao, huku Lamine Moro akiwa ndo kinara wa utupiaji ndani ya kwa upande wa mabeki hapa Tanzania akiwa amefunga mabao manne na pasi moja ya bao. Kwa hiyo ni moja ya records nzuri ambazo kwa kiasi kikubwa pia ukitazama unaweza kukubaliana nami kwamba hali ni njema na ni salama kabisa. Kwanza hawa ni unbeaten kwa maana ya Yanga, tangu wameanza VPL hawajafungwa mchezo patao hata mmoja, na hata mashindano mengine pia bado wako salama salman. Sasa kocha ametazama na kuona namna gani ambavyo anaweza akakiboresha kikosi chake, lakini pia kutengeneza wachezaji wake kuendana na mentality na kile ambacho yeye amekidhamiria, ili kuhakikisha kwamba pia anapata matokeo ambayo ni tarajiwa, lakini matokeo ambayo yatakuwa na faida kwake kuelekea kwenye kile ambacho wanakikimbilia kwa maana ya ubingwa wa VPL. Tayari kikosi hicho kimeanza mazoezi Januari 25, ikiwa ni kwa ajili pia ya maandalizi ya mechi ya Ligi Kuu Tanzania inatarajiwa kurejea Februari 13 pamoja na kombe la shirikisho ambayo Yanga imetinga hatua ya 32 bora, na hivyo wanapambana kuweza kuona namna gani ambavyo wanaweza kufika katika ile destiny ambayo wameweza kujiwekea, yale malengo ambayo wameweza kutarajia pia yaweze kutimia, yaweze kufikiwa. Na hivyo ili kufikia hayo lazima kocha aanze mapema kugundua ni sehemu gani ambayo ni silaha yake nzuri na inahitaji maboresho kwa kiasi gani, na ndivyo ambavyo ametazama na kuona wachezaji wake katika ulinzi, kwa maana Lamine Moro ambaye ni captain, Tuisila Kisinda ambaye miongoni mwa wachezaji ambaye amekuwa ni hatari sana, wengi wanamuita ni machachari, na hivyo kwa kiasi kikubwa pia ameona ni kuzungumza nao, kuna mambo ameona akiwaweka sawa yanaweza kukaa vizuri. Kaze Lona anasema kuwa kazi kubwa kwa sasa ni kuirejesha saikolojia ya wachezaji wangu katika hali yao ya kawaida, hasa mara baada ya mapumziko mafupi ambao walikuwa wameyapata na kuwapa majukumu mapya yale ambayo wanataka sasa kuweza kuyatimiza. Unajua kocha anapewa majukumu na mwisho wa siku majukumu yanayakasimisha kwa wachezaji, kwa maana kuweza kuwajuza kwamba ni kitu gani ambacho kwa msimu huu ni malengo yao makubwa, na ili wakifanikisha wafanye nini na nini na kuweza kuwarejesha. Kumbuka walipewa mapumziko ya siku takriban 10 hivi mara baada ya kunyakua kombe la Mapinduzi kutoka pale Zanzibar Amani, na mwisho wa siku pia wakifanikisha kuweza kufanya hivyo. Na sasa kinachotazamiwa kwa kiasi kikubwa ni kuweza kuona kwa namna gani ambavyo wanaweza kupambana hapa nyumbani nchini Tanzania. Wako baadhi ya wachezaji ambao wamerejea mazoezini ambao hawakuwepo kwa muda mrefu, akiwemo Carlinhos ambaye alikuwa na majeraha, lakini mchezaji ambaye anaendelea vizuri pia na matibabu ni pamoja na Balama Mapinduzi ambaye ni miongoni mwa wachezaji ambaye amekaa nje kwa muda mrefu zaidi mara baada ya kupata majeraha yake na mambo mengine mbalimbali, na hii inasababisha pia kuweza kuwa na idadi nyingine ya wachezaji, na pindi atakaporejea pia kuweza kuona namna gani ambavyo anaweza kuwa kwenye kiwango ambacho kitakuwa na msaada kwa club. Na mnukuu hapa Kaze anasema, ninaona kwamba wachezaji wangu wanazidi kurejea kwenye ubora wao, ila haitakuwa kwa haraka, lazima waanze taratibu kabla ya kurejea kwenye ule ubora ambao wamekuwa nao hapo awali. Kwa hiyo wanafahamu kabisa kwamba mara baada ya kuwapa mapumziko kuna kitu lazima kiwe kimepungua, kwa maana ya utimamu ule, uwezo wao haraka, labda spidi yao, ile game momentum, lakini pia fitness ya wachezaji. Kwa hiyo kunahitajika pia kuweza kutengenezwa uwezekano ambao unaweza ukawaleta kwa ukaribu zaidi, lakini pia ukawarejesha kwa haraka ili kuhakikisha wanaendana sawa na ratiba ambayo imepangwa kuanza rasmi Februari 13, na hapo Yanga atakuwa tayari, nadhani ameshafika katika nyakati nzuri na kocha ameshafahamu ni wapi pa kuanzia. Miongoni mwa wachezaji ambao wameanza mazoezi ni pamoja na Paul Godfrey Boxer, Tonombe Mukoko, Carlos Carlinhos, Waziri Junior na wengine mbalimbali ambao wapo na timu pamoja kuweza kuona namna gani pia kuweza kuunganisha nguvu, lakini pia kuwa katika Mwendelezo mzuri. Yanga ikumbuke imemtangaza pia kocha ya msaidizi Nizar Alfan, tunafahamu mtoto nyumbani, tunafahamu pia kuhusiana na kocha wa ama head coach wa fitness pamoja na utimamu kwa maana ya wachezaji, na hivyo utakuwa unakubaliana nami kwamba huu ni wakati mwingine mzuri sana kwa upande wa Yanga kuona namna gani ambavyo malengo aliyojiwekea pia anaweza katimia kwa msimu huu, na wameshakwisha kufanikisha mara baada ya miaka mitatu wanafanikisha kulitoa kombe la Mapinduzi kwa kama kombe lao la kwanza kwa miaka yote hiyo iliyopita, na hivyo lengo lao kubwa pia ni kombe la hapa nyumbani kwa maana ya VPL, ambalo pia wekundu wa Msimbazi Simba kwa maana ya watani wao wa jadi nao pia wanalitaka kombe hilo, wameonyesha nia ya dhati pia kuweza kulizungumzia wakiita kama hiyo ndio target yao mama, ukiachana na michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambako wanaendelea kufanyia huko taratibu mbalimbali zikiwa zinaendelea katika hatua ya makundi. Tukiachana na hiyo, tutazamie namna ambavyo kikosi cha Yanga kilivyojengeka kwa siku za hivi karibuni kabla ya kupata mapumziko haya. Namna ambavyo kimejengeka katika kila sekta. Ukiangalia katika eneo lao la ulinzi kumekuwa na aina ya wachezaji ambao kwa kiasi kikubwa wanakupa sababu ya kujiuliza ni kwa nini unamwacha fulani nje na anaanza fulani, yani kuwe na sababu za ziada. Wamekuwa akianza Lamine Moro pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini kwenye Mapinduzi walianza Ninja pamoja na Makapu, wakafanya kazi nzuri sana kunako fainali ya michuano hiyo ya Mapinduzi, kazi kubwa sana ya kiume ambayo walifanya wakapata sifa za kutosha, na kwa kiasi kikubwa edification ambazo zilikuwa zinazungumzwa pia ni kuhusiana na kiwango ambacho alikicheza Ninja. Lakini ukija kwenye eneo ambalo ni eneo mama, kwa maana eneo la katikati, yuko Mukoko Tonombe, amekuwa ni muhimili mkubwa sana wa eneo la ukabaji la kiungo ya Yanga kwa siku za hivi karibuni, akitokea AS Vita, miongoni mwa wachezaji ambaye nadhani hapewi sana headlines za kuzungumzwa ni kwa sababu ya kazi anayoifanya ni invisible, unaweza ukasema hivyo, haionekani sana, lakini kiwango kikubwa ambacho anakionyesha ndicho kinachosababisha matokeo kwa upande wa Yanga. Lakini utazama kwenye eneo la wings zao, wamekuwa na wakati mzuri sana kwa kutumia kina Deus Kaseke, kina Faridi Musa Maliki, yupo Tuisila Kisinda, lakini pia eneo lao la ushambuliaji ambalo limekuwa halina matokeo makubwa ama pana sana limeongezewa nguvu katika kipindi cha dirisha dogo la usajili na kumleta Fiston Abdul Razak ambaye anatua nchini saa 7 mchana kwa maana hii leo, na hii ni rasmi kwamba kujiunga na wenzake sasa katika maandalizi, na atakuwa na siku ambazo hazipungui 15 kuweza kuingia ama kuweza kuingia kwenye kikosi hicho moja kwa moja, lakini pia kudhihirisha mbele ya mazoezi na training ambazo atakuwa anazifanya mbele ya kocha Cedric Kaze kwamba yeye ni mchezaji wa aina gani na anahitaji kuweza kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo approach yake kwenye mazoezi ndio itakayompa nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga ambacho kinakwenda kuendeleza katika ligi kuu katika mzunguko huo wa pili, na kuona kwa namna gani pia ambavyo wanaweza wakapambana kuweza kufikia katika kile ambacho wanakitarajia kwa pamoja. Upo sawa, uko vizuri? Karibu tena nyakati nyingine ama wakati mwingine panapo majaliwa ambayo Mwenyezi Mungu atakuwa ametujalia, na kwa kiasi kikubwa pia uweze kupata taarifa hizi mbalimbali. Basi hakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo. Lakini tayari nikwambia shukrani sana, uko sehemu nzuri na salama ya wale ambao wanaweza kwenda kupokea taarifa hizi mbalimbali na kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kuchukua nafasi kote kwa pamoja. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo mambo yanakwenda.